Yo, inakuwaje? Ni wakati mwingine tena ambao nakuja kwako, kwa sababu kama si wewe singelifanya vitu hivi, na vifanya kwa sababu yako. Exclusive nyingine ya siku ya leo, nipo naye Subiri J Reborn. Lakini kabla nizungumze na Subiri, nataka nikwambieje, wabaya wapo na wabaya tunaishi nao hapa duniani. Cha kukwambia ni kwamba epukana na wabaya ili kwamba ukaweze kuepukana na mabaya. Kwa hivyo jichunge na wabaya. Kila mahali ukienda wabaya wapo. Kwa hivyo ni wewe tu mwenyewe uepukane nao. Siseme mengi, nipo naye Subiri J Reborn. Na kwaje bro?
Poa sana bro, niambie.
Poa kwema?
Kwema kabisa, tunamshukuru Mungu.
Wanakuita nani kwanza bwana? Jitambulishe vizuri, ile self introduction ile, ili kwamba akujue yule jamaa na kuangalia pale.
Oh, majina kamili naitwa Joshua Mwema, lakini jina la usanii ni Subiri J.
Kwa hivyo kwenye kitambulisho ni Joshua Mwema.
Yeah, Joshua Mwema.
Joshua Mwema, ama acha tutumie ile Subiri J Reborn. Nani anakuvisha? Nani muonekano huu designer wako, yani in short nani?
Designer wangu ni mimi mwenyewe.
Unajidesign mwenyewe?
Najivisha mwenyewe kama kawaida.
Kwa hivyo ulijishauri mwenyewe kwamba wacha niweke hii hairstyle, niweke hii miwani, niweke kipuli.
Mimi mwenyewe tu kupenda kwangu. Muonekano wangu yani ni mimi mwenyewe tu najidesign. Yeah.
Hebu mimi nakufahamu kama mwanamuziki na kulingana na ile information kidogo yenye niko nayo nafahamu kwamba Subiri J, wewe ni praise and worship leader.
Minister.
A minister. Umesema kwamba tusiseme leader.
Tukisema leader tutakuwa tunafinika sana. Tuseme yani mimi na serve church kama worship, praise and worship. Yeah.
Praise and worship.
Yeah.
Church inaitwaje?
Church inaitwa Liberty Christian Church.
Hebu nataka tu ugeuke tu hivi kidogo, uangalie huku. Mnaona. Hiyo ni kipuli hiyo. Alafu mnaona rasta hizo. Hakuwa ameona, lakini sasa at least mmeona ni kipuli hicho. Hebu niambie, kuna some doctrines kwenye church. Like umeingia church na kipuli, umeingia na madhabahuni na rasta na huo muonekano, hiyo design. Hebu nieleze experience. Kuna watu wanatolewa church simple kwa sababu wanatoboa masikio as a man, wanaweka kipuli, wanaweka rasta kwenye madhabahu, na wewe unasema you are a minister, praise and worship minister. Hebu tufundishe kitu chenye hatukielewi.
Okay, kuhusu muonekano wa mtu hiyo ni tofauti sana na venye umesema doctrine. Ukienda kanisa fulani kama wanasema usiweke earring, usibishane nao. Toa, kwa sababu hata ukitoa hutafanyika chochote.
Okay.
Wewe toa, uwaridhishe, lakini cha msingi ni tumeenda hapo sote kumwabudu Mungu. So I think mimi kulingana na mimi na mahali dunia imetufikisha sasa hii, tunamtambua mtu kwa uzuri wake na moyo wake na matendo yake.
Okay.
So muonekano wake tusiangalie sana. That's why church kwetu hatusumbuani na watu sana, kwa sababu kila mtu anajua lengo lake na madhumuni ya kuja pale church. Yeah.
Kwa hivyo maswala ya style ni wewe na Mungu wako.
Masala style ni mtu binafsi, wewe venye unataka kuonekana. Story za kwenda church ni wewe sasa unajua wewe na Mungu wako. Hata inaweza kuwa maybe venye wewe hauna hizo rasta, hauna vipuli, lakini sijui ndani kwako kukoje. Lakini ule mwingine ambaye akona marasta nini pia umjui pia ndani yako vipi.
Ana hizo vitu zote, ni kweli.
So huwezi judge mtu, mtu mwenye anajudge mtu ni Mungu peke yake. Yeah.
Hebu nieleze historia yako ya mziki, safari yako ya mziki ilikuwaje kwaje na ulianzia wapi mpaka leo hii upo?
Safari yangu ya mziki imekuwa, naweza sema imekuwa nzuri kwa sababu mwisho wake navyouona si mbaya sana. Imekuwa na changamoto kibao. Nilianza kuimba kitambo. So I'm just trusting the process kwa sababu ni kama safari. Alafu pia katika hiyo safari nimemweka Mungu katikati. So naamini Mungu ananipeleka mbali. Yeah.
Ulianza lini hasa katika hii ukasema now I'm an artist, I'm a minister, tutoe hilo, umesema tusitumie vitu kama hivyo. Minister, ukaja identify ama nani alikuja kuambia, hey, by the way Joshua, you can sing well?
Hiyo nilifanya mimi mwenyewe. Nilijigundua mimi mwenyewe kwa sababu
Wewe kila kitu ni wewe mwenyewe tu. Hakuna mtu ambaye alikwambia, hey, mazee?
sasa hiyo ni baadaye after mwenyewe nishaji notice. So So unaona, ni ile watu sasa wamekuona sasa mtaani kuwa unaimba, wameangalia nyimbo zako, so wameanza, okay, huyu msee ni msanii. Lakini kujigundua mwenyewe, nilijigundua mwenyewe kitambo sana, kwa sababu mimi nakumbuka nyimbo yangu ya kwanza kuandika, niandika 205 hapo, 205, 206.
Umeandika mwenyewe?
Nikiwa mdogo sana, nilikuwa class kama 3 4.
Miaka mingapi?
Miaka kama 12.
Wewe ukiwa na miaka mingapi?
Oh, nikiwa na miaka mingapi? Nilikuwa na miaka kama 11 hapo.
Unakumbuka ule wimbo uliuandika time ile?
Siwezi usahau.
Hebu niimbie. At least yule pia naye ajue ni kweli aliuimba.
Ulikuwa unaenda hivi. Come to Jesus, yeah, come to Jesus, wow, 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 come to Jesus, yeah, come to Jesus, wow, wow. Ah, nimeshika maiki ndani ya kanisa, kuna takai nitingisha kila napopita, wananiuliza Mungu gani huyo, namtumikia bila wasiwasi, ninawajibu ni yule yule jana leo na hata milele. Mathayo 7:7 asema Mungu Baba, ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bishe mtafunguliwa.
Hebu ngoja. Kitu gani kilikufanya ukaandika wimbo at that age?
At that age.
Ni kwa sababu ina ujumbe mwingine mkubwa sana pale ndani.
Unajua, siwezi kumbuka vizuri nini kilifanya niandike, lakini niliandika out of ile nilikuwa na, kwanza kitu cha kwanza nilikuwa kuna mtu nilikuwa namfuatilia sana kwenye mziki nikiwa mdogo.
Nani?
Jamaa fulani hivi alikuwa anaitwa Dr. P huko kwetu Taita Taveta. So nilikuwa napenda sana kwa sababu nilikuwa nasikia nyimbo zake zikichezwa kwenye redio za huko. So tuseme nilikuwa excitement sana. Alafu pia mimi nilikuwa napenda sana kumemorize verse church. So nikaona sasa nilete in terms of singing. So nikaekaeka vitu zangu hapo, alafu nikaangusha verse hapo ndani. Yeah, so naweza sema ni excitement mob. Alafu pia ni ile umejigundua ni msanii, so unataka tu kufanya kitu. Then nikaandika ngoma.
Sawa. Tuzungumzie nyimbo yako Nitasimama.
Nitasimama.
Hii ndio latest?
Latest inaitwa Vitu.
Vitu. Mbona sijasikia?
Hujaisikia?
Umerelease?
Iko released kabisa.
Iko YouTube.
Iko YouTube.
Vitu. Vitu za Yesu ama vitu gani? Vitu za dunia ama inasemaje ya actual general?
Actually umegonga ndipo, vitu za dunia. Wapi? So katika vazi naongelea sasa vitu. Yaani usipende vitu fulani vikunyime usiende mbinguni, kwa sababu wanadamu wengi siku hizi wanafanya hivyo. Wanapenda vitu za hii dunia sana kuliko Mwenyezi Mungu. Wanapenda mtu sana kuliko Mwenyezi Mungu. So hiyo nyimbo inaongelea sana kuhusu vitu in general. Saa na chorus inauliza wewe ukifa hivi saa hii utaenda wapi? Kwa sababu kama
Lakini binadamu wajua wanakupenda ukifa.
wanakupenda ukifa, na ukiwa hai hawakupendi.
Hakuna unapenda. Hebu ngoja kidogo.
Wewe umesema hapa kabla tuanze show kuwa kuna watu wabaya. Si umesema hivyo?
Epukana nao. Ili uepukane na mabaya.
Na mabaya yanatokana na watu.
Wale wabaya na
Lakini pia cha kushangaza ukifa wanakupenda.
hao wabaya. Si kwa sababu umeondoka.
Sasa pia hilo ni swali na fumbo sana la kufikiria. Yeah.
Ni mstari ambao una maana nyingi.
Yeah, una maana nyingi sana.
Ndio maana hupenda kuzungumza ili kwamba mtu akaweze kujifundisha kitu.
Yeah, ni kweli kwa sababu mtu wa kwanza kabisa kuombea mabaya ni yule mtu ambaye unaishi naye na huwezi jua kama ni mbaya. So ni vizuri sana kusisitiza hilo wazo.
Hebu tuzungumze maisha yako tu mbali na mziki. Subiri J, ni vitu gani unavifanya katika maisha yako mbali na mziki?
Mbali na mziki, mi nimehustle sana hapo nyuma, sitaeleza sana lakini nimehustle sana hapo nyuma kiasi cha kwamba unajua mimi nilikuwa barubaru tu wa mtaani. Kiasi cha kwamba nikakuja nikapata injury fulani hivi ya mgongo. So nikakuwa siwezi fanya tena kazi. Unaona, nikakuwa siwezi kwa sababu kama siwezi sifanyi kazi za ofisi kwa sababu sijasoma sana. So kama ni kazi ni kazi za kujenga jenga, kupika pika hotelini nini, kuuza uza mtura, vitu kama hizo, kuuza njugu, kwenda mjengo. So nilipokuja nikapata ile injury, mimi nikakuwa tu home. Ndio sasa
Hii injury, ngoja, hii injury ililetwa na nini?
hii injury ililetwa na nilikuwa nafanya kazi kwa hoteli fulani. Nilikuwa nikiingiaga 6, nafanya natoka hapo kitu, nikiingia 6 asubuhi natoka saa 7 saa 8 usiku.
Usiku.
Alafu kazi yangu main ilikuwa ni nipike mandazi na chapati, alafu nikimaliza ilikuwa ni hoteli kubwa, ning'arishe hiyo hoteli.
So nilikuwa nakifanya hivyo kuanzia saa 6 usiku. Nang'arisha kuanzia saa 6 usiku, ikifika saa 8 mtu mwenye anakuja anakuta place iko safi na nimeshapika pika hizo manini manini. Sasa ile baridi ilikuwa ni kipindi cha baridi pia. Nikafanya mfululizo mpaka daktari aliniambia mgongo yangu ikaingiwa na baridi. Yeah, so ikakuwa inauma, ikiwa ina bounce bounce. So akanambia uepuka sana vitu kazi ngumu ngumu na pia epuka sana baridi. Yeah, so injury ilipatikania hapo.
Endelea kutueleza maisha yako.
Sasa hapo nyuma sitaeleza yote lakini nita summarize tu kidogo.
Ile ambayo yule shabiki wako akiwatch atajifundisha kitu.
Sasa unajua sasa nishaongelea story yangu ngumu sasa hapo nyuma ambao nimepata injury. Nikakuja ikafika point mahali nika give up na life. Nilikuwa tu mtaani kwa sababu hata naweza nikafanya kazi leo, nikilipwa hivi itabidi nisikuje siku 3 ama siku 2, niende nitumie ile pesa kununua dawa.
Unajiganga sasa.
Na unajua sawa kuna watu fulani hawezi kuelewa kwa sababu wakiangalia we ni kijana, anasema uko na nguvu, vitu kama hizo, yani huwezi kuwa unaumwa na mgongo kwani wewe ni mzee. So inabidi uko na maumivu yako mwenyewe binafsi. Sasa unakuta napewa kama 3 so leo 300 na naenda nanunua dawa, nashinda hiyo siku nyingine kama nimelala, nikija kesho ule jamaa tunagombana pale ananifukuza. Naenda natafuta kazi nyingine. Nikakuwa ni hivyo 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 mpaka mwishowe nikakuja kupatana na ule mwenye sasa ni manager yangu sasa ambao ni pastor. Anaitwa Pastor Robert. Alafu tukipatana sasa hii tulikuwa tushapatana kipindi kile nikiwa primary, nikiwa form 1. Nyuma kidogo kama miaka kama mitatu. Kuna wakati nilikuwa nimepatana naye na akajua kweli mimi ni msanii na nina kipawa. So tukakuja tukaachana, mimi akaenda kivyake, mimi nikaenda kivyake. Unaona? Sasa aliposikia kuwa nimerudi mtaani Voi, akataka kunitafuta. Ile kunitafuta akakuta mimi na mimi niko maisha mengine ngumu, niko na injury, hakuna mtu ananielewa, naumwa, niko kwa mihadarati kwa sababu pia niko depressed sana. So akanichukua. Akanichukua kabisa mpaka nikaanza kuishi naye kwake. Juu nilimuelezea ile story yangu yote akaelewa pia. So tukabebana bebana hivyo mpaka sasa akaanza kunimenta pole pole, akanimenta. Alafu mwishowe akanambia sasa mimi naona nikusupport katika uamshe kipawa chako tena. Ya no, nikaamsha kipawa changu mpaka leo hivi sasa hivi amekuwa manager wangu full time, tumerekodi nyimbo kadhaa. Yeah, so hiyo ndo story yangu. In terms of sasa mahali nimetoka, mahali niko sahi.
Maisha ikakufanya ndugu yangu ukakuwa depressed mpaka ukaingia kwenye mihadarati.
Yeah, maisha ilinigonga sana kwa sababu nikiangalia mbele, nyuma hakuna mtu wa kunisaidia. Mamangu pia analia shida. Aya, ndugu zangu wengine wanasema najifanya mimi ni kijana nafaa ni hustle.
Tafuta ujitafutie pesa.
Nafaa ni hustle. Wajamaa mtaani wanasema ule dogo anajifanya kwanza hata hapendi kazi. So
So
ikafika point mwenyewe nikaona kama kuna jamaa wakivuta bangi ndo hawakui na stress. Pia mimi acha nivute bangi huko.
kilichokufanya uache bangi nini?
Bangi, kilichonifanya niache bangi ni kumjua Mungu. Kwa sababu nilinotice kuwa the more naendelea kumjua Mungu, the more naendelea kuwa mbali sana na hizi vitu za dunia. Yeah, so basically kitu yenye nilifanya niache kuvuta bangi, like kuacha kuvuta bangi ni kukaa karibu na Mungu.
Zungumza na mtu ambaye anavuta bangi ama anatumia mihadarati, zungumza naye. Umekuwa pale, umetoka pale, saizi unamtumikia Yesu, zungumza naye.
Yeah. Kwa ndugu yangu yote hapo, msichana, mvulana ambaye amesongwa, tuseme sana, tuongelee bangi sana kwa sababu bangi ndo common. Mi mazee napenda kuadvise msee kuwa haezi, unajua wewe mwenyewe binafsi huwezi acha bangi. Ukiwa peke yako hivi kama mtu huwezi wacha. Kwa sababu utasema unawacha leo na kesho tena after 2 weeks akili kukimbie urudie. So kitu nzuri yani ambayo inaweza kusababisha paka uache bangi ni sitasema ni kuokoka, kwa sababu karibia kila mtu ameokolewa na damu ya Yesu. So ni kukaa karibu na, ni uanze kusoma Bible, uanze kuomba, ukae karibu na Mungu. Alafu wewe sasa umuombe Mungu, umwambie Mungu naomba unisaidie niwache mihadarati. My friend, utawacha.
Omba Mungu, soma Biblia sana na ukae karibu na Mungu.
Mungu akuwe rafiki yako.
Hebu rudia.
Nasema ni Mungu akuwe rafiki yako, uombe Mungu na umwambie Mungu, mimi mwenyewe, umwambie kabisa mimi mwenyewe nimejaribu, mimi peke yangu nimeshindwa. So naomba wewe unisaidie. Kama unamaanisha hiyo kitu, lazima utawacha. Hata utajua venye utawacha.
Alisema ya kwamba njoni kwangu nyinyi nyote mlemekao na kusumbuka na mizigo mizito, nitawapumzisha. Usisahau ni Presenter Kai huyu.
Nenda pale kwenye Facebook, like my page @JosephKai, pale kwenye Instagram nifuate @PresenterKai, kwenye Twitter @PresenterKai, pale YouTube @PresenterKai. Hakikisha kwamba umesubscribe, umegonga like, alafu kengele usisahau kiacha. Back to you my brother Ribbon Subiri J.
Yo bro, niambie.
Changamoto ambazo unapitia as a minister pale church, as an artist, as a kijana barobaro,
Okay, changamoto ya kwanza kubwa kabisa ni mwonekano wangu. People wanakujudge the way you are. Hawajaji heart, hawajaji, hawakijui.
kilicho ndani yako hawakijui.
Wao wakisha kuona kwanza kuona umevaa vaa nguo kama hizi nini, mpaka wengine wanakuambia yani mpaka wengine wanakuambia yani unanunua nguo mpya unaenda kurarua. So unaona? So inakuwa ni challenge sana kuelezea mtu kuwa siku hizi bana tuangalie hiyo story bana. Siku hizi tuna focus, tunaangalia God, tuangalie story za mtu kwa sababu sasa hivi ukipatana na rasta, ukipatana na rasta kabisa ule mwenye marasta ziko huku, utamwambia nyoe rasta ndo akoke? Hauwezi mwambia nyoe rasta ndo akoke. Utamwombea. So hizo ndo challenge ambayo unapata. Kuna challenge nyingine pia kwenye mitandao. Kwenye mitandao watu wanakuona unaishi maisha mengine nzuri, which is okay. Kwa sababu lazima ukiwa msanii, kama for example kuna hii ngoma yangu mpya, nikishoot video nili make sure nimetafuta the best wardrobe, nimetafuta nguo nzuri, haya umetafuta place nyingine inakaa smart sana, unatafuta gari nzuri. So unaona msee akiangalia hiyo ngoma yako anasema huyu msee hata ako na gari, ametoboa.
Ametoboa siku hizi.
Lakini sasa bahati mbaya ukikutana naye mtaani umebebwa na nduthi by nini pikipiki, anaanza jamaa anamaka tu anasema ah, huyu si Subiri Je.
Unapiga mguu. Alafu kule kwenu sometimes wanahitaji pesa mchango kila mtoto, naambiwa basi hebu mwambieni huyo msanii siku hizi atutumanishie 2000.
Usipotuma nkero. Kwenye watu ambao umeishiishi nao kabisa, ile wakati umegrow grow nao, akikuona wanaanza kusema huyu jamaa amesha make it. Unacheki? So jamaa akikuomba akwambia mazee bro, naomba nisaidie na 300 hapa. Mwambie huna, anasema una kiburi. So hizo ni changamoto. Changamoto zingine ni changamoto zetu za kawaida hizi kama wanaume. Sana sana wasanii sisi tunakuanga na challenges mob juu unaweza kuta like kwa society ama mahali kwengine msichana wote akikuona anatamani kuitanishwa na msanii. So inakuwa unapata inaitwaje, unapata pressure sana kutoka kwa watoto wa kike. So pia hiyo ni challenges, but God anatusaidia tunaepuka tu.
Hebu tu stop pale. Are you dating?
No.
Are you married?
No.
Wangoja nini?
Ah, kuna mzee fulani aliniambia, my friend, kama unataka kuoa jipange kwanza.
Kinamna gani?
Ujipange, sitasema financially. Aliniambia ndoa ni kitu kingine nataka akili kubwa. Unaona? Acha dating. Sasa unajua ukianza dating unatengeneza ukurasa, unatengeneza barabara ndefu ambao unataka kuja kuwa na mke na watoto na familia. So akanambia we jipange, kaa kwanza yani jiweke stable kabisa in terms of akili, in terms of ya kudeal na huyu mtu ambao unakaa naye, alafu pia ungojee pia wakati wa Mungu.
Yes.
Yeah. So mi niko tu namuomba Mwenyezi Mungu na pia natamani sana na namuomba Mungu anisaidie niweze kustabilize, yani nikuwe na uwezo mzuri wa kupelekana na mwanamke.
Mwanamke ambaye atakuwa mke wako. Qualities gani unaziangalia kwenye mwanamke ambaye ungetaka kabisa aje akuwe mke wako?
Qualities. Mi qualities ni tuseme quality ni moja tu.
Zungumza kwa sababu wapo wanakuangalia na walikuwa wanategea tu hiyo segment ujieleze, alafu utaona hizo comments.
Quality ni moja tu peke yake ambayo namuomba Mungu ile siku atakuja kunikaribisha karibu na mke wangu. Mi napenda mwanamke ambaye anamjua Mungu, anamcha Mungu.
Hiyo ndio moja unaangalia.
Hiyo ni moja tunaangalia. Stori za sura hiyo tutatengeneza.
Eish. Sura utaitengeneza. Kuna wanawake wengine, hebu nieleze vizuri bwana, utatengeneza vipi hapa?
Oh, hujaona msichana mrembo lakini akitoa makeup ni mbovu sana.
Kwa hivyo wanasaidiwa na makeup.
Tuongee tu ukweli. Tuongee ukweli.
Hebu tuambie.
Si kuna wasichana ambao wamejitengeneza wenyewe. Hakuna mtu ambaye ni mbaya. Sawa, eh? Lakini kuna msichana ambaye akipaka makeup anakuwa mzuri zaidi, kwa macho yetu ya kibinadamu unamwona akiwa mzuri zaidi. Si ndio? So mi nikipata msichana ambaye anamjua Mungu na anataka kuwa bibi, mi nitamchukua tu.
Utamtengeneza. Asante. Hakikisha kabla uoe Unakuwa stable kwa akili, financially pia ni muhimu sana. Alafu kuwe stable, ujue jinsi gani utadeal na huyo partner wako. Si maneno yangu, ni maneno yake Subiri J. Subiri J, una launch album, tumalizie tu.
Yeah, kuna album yangu fulani ambayo inakuja very very soon, ambayo ni my first writing kabisa, yani ngoma zangu za kwanza. Yeah, so inaitwa Subiri. Yeah. Ngoma.
So jina lako ndo ukaipea
Yeah, jina langu ndo nikalipea kwa sababu gani? Kuna song fulani ambayo niliandika kitambo kidogo, inaitwa Subiri. Yeah, hiyo song mwenye alisababisha, mwenye yani okay, nilipoandika hiyo song nilikuwa naimba sana, nilikuwa sijarekodi bado. Naimba sana church. Sasa ile kupilika pilika kidogo, nikipita mtaani nasikia watu wananiita Subiri, Subiri, Subiri kwa sababu ile nyimbo.
kwa sababu ile nyimbo tu.
Ah, sasa mimi watu hata wamesahau jina yangu, hawaniiti jina yangu, wananiita Subiri. Mimi nikasema basi haya, hapa hapa tayari tushafika.
Hii album iko na nyimbo ngapi?
Hii album iko na nyimbo 8.
Zote ziko ready ama kuna some zenye haziko ready?
Tatu ziko tayari, ziko YouTube. Alafu hizo zingine 5 ziko kwa nisha rekodi tayari. Na ngoja tu zitoke.
Okay. Mimi nataka tumalize, lakini before tumalize kwenye hii album launch, nataka ukaweze kuzungumza na mashabiki zako, waeleze about it, alafu wa expect nini kwenye hii album launch. Hata kama utawapatia venue, tunakuja, tunasija.
Yeah, mazee mimi nachoomba kwenu nyinyi.
Ongea tu Kiswahili ya Taita ni sawa tu, kwenyu, kwetu, sawa.
Kwenu, tumio kwenu.
Okay, twende.
Yeah, mimi nachoomba ni support yenu kwa sababu unajua sisi wasanii, acha sana nitumie wasanii. Sisi wasanii sana sana tuna depend sana na mashabiki kwa sababu mashabiki ndio wanaweza tubadilishia maisha. Unaona? Na wakitubadilishia maisha inamaanisha wamesikiza ujumbe zetu, wamebarikiwa, so wana support. Yeah, so album yangu itakuwa nzuri. Bado hatujapanga venue sana, lakini kwa sababu ya mambo yanavyoenda sasa hii na historia ya COVID, tutapanga tu kule nyumbani.
Okay.
Kule nyumbani Taita Taveta Voi. So mimi naomba nyote mkuwe tayari, alafu pia muingie kwenye YouTube channel yangu kwa sababu ngoma nitakuwa naachilia moja baada ya nyingine. Waingie katika YouTube channel yangu @SubiriJ. Waingie pale wa subscribe, alafu kuna ile notification bell pia pale waguse ili ngoma ikitoka tu wanapata. Ngoma ikitoka tu wanapata. Alafu pia wanifuate kwenye social media platform ndo pia tuweze kuongea. Yeah.
Okay. Huu mziki unaonaje general? Industry ya mziki ikoje?
Industry ya mziki gospel.
Mziki tu wenye unaofanya wewe, wenye uko ndani. Unajua huwezi ongelea kitu chenye hauko pale. Ule unafanya, industry ya mziki ikoje Kenya?
Mi nasema mziki, okay. Mziki si mbaya sana kwa sababu inategemea na mtu mwenyewe personal. Mi najua mahali naenda na najua njia, kwanza hata njia yangu nimeiona kabisa. So najua kenye nataka. Siwezi complain nikiweka katika industry. Hii industry, ukisema industry na mambo mengi sana, itakukoroga. Lakini so wewe fanya mziki wako, watu waupokee vizuri, watu wabarikiwe, na hiyo tu, hiyo ndo mimi nafanya. So I'm okay, nacheza tu kwa zone yangu, nikingojea time ya God. Yeah.
Tunamaliza maliza. Usisahau ni Presenter Kai, niko na my brother Subiri J Reborn na nataka tu akaweze kuzungumza na wewe. Tunamaliza. Zungumza neno lako la mwisho kwa yule ambaye anakufuatilia mziki wako na maisha.
Of course nimesema naitwa Subiri J kila mahali, social media zote, Facebook page. Yani ukionyesha tu intention, mi naongea, ukicomment tunaongea, mi siwezi ringa, we ni mtu wangu na mi nakutegemea wewe, na pia wewe kivingine unanitegemea mimi kwa sababu ngoma zangu zinakuelimisha na zinaelimisha pia jamii. So mi nachopenda ni mnisupport sana. Alafu pia napenda sana kutoa advice kwa vijana wenzangu. Kuna kijana ambaye hapo umehustle, si kuhustle, umesumbuka na vitu kadhaa, umesumbuka na story ya relationship, umesumbuka na story ya family wamekutenga, maybe, yani uko tu hapo, yani unapitia tu changamoto mob. Mazosi give up na life, wewe ndo uko na ufunguo wa maisha yako, wewe ndo unajua mahali unaweza peleka life yako. Na pia naongea na mtu yote ambaye ananisikiza. So Mungu tu ndo anapanga maisha ya mtu. So just focus na umwamini Mungu.
Na maisha yako hayatakuwa kama yalivyo saa hii.
Mwamini Mungu na utasimama.
Yeah, mwamini Mungu utasimama.
Tumalize na tupigie akapela ya Nitasimama tumalize.
Emi naombaga, manake najua bado baba yanipendaga. Oh. Na mapepo zikikujaga, ntazidi kupray, mi ntazikanyaga. Oh. Asemi naogopa moto, ndo maana nipo kwako, ntakufata tu, naona kama ndoto, niongoze kama mtoto, kweli we ni mkuu. Mi naogopa moto, ndo maana nipo kwako, ntakufata tu, naona kama ndoto, niongoze kama mtoto, kweli we ni mkuu.
Naona kama ndoto, niongoze kama mtoto.
Alafu kuna chorus umesahau.
Hebu nipe chorus.
Nitajenga kanyumba juu, temptations zikikuja na zicheki tu, hata nkiteleza nitasimama juu. Oh. Yeah, that's hiyo ndo chorus bro.
Sawa. Mimi nakuwish to all the best kwenye safari yako ya muziki. Zidi kumtumainia Mungu. Kwako wewe mtazamaji, endelea kumsupport Subiri J Reborn. Nenda pale kwenye Instagram mfollow, pale kwenye Facebook mfollow, alafu ingia pale kwenye YouTube channel yako. Support, support, support. Nite Presenter Kai, hadi wakati mwingine tutakuwa tunakupatana hapa hapa kwenye Presenter Kai Exclusive. Bye bye, hadi wakati mwingine.